إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia swala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu juu ya kumwogopa Allah jalla wa ala, kwa hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nasu ibadallah, katika khutba iliyopita tulikuwa katika kumjibu bwana mmoja anayeitwa Sheikh Yusuf Diwani hadana Allah wa iyyah, juu ya itikadi chafu aliyokuwa nayo kuwa eti Allah subhanahu wa ta'ala hana mahala, kwa msingi ambao wanao Ashaira kwamba Allahu maujudun bila makani. Tulielezea kiasi katika swala hilo, tukataja baadhi ya aqwal kuanzia ayat na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Jaria, tukataja sehemu katika aqwali za wanawachuoni. Lakini pia tuliona kwamba akili iliyosalimika muda wako imebakishwa katika maumbile aliyoumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo mwenye akili timamu anakiri kwamba Allah yuko juu. Na nikasema hata kama utauliza watoto wako wadogo ambao bado hawajawa na tamyiz, ukauliza aina Allah, watakwambia Allahu fi sama, Allah yuko juu. Sasa bwana huyu alipokuja kunijibu mimi, alijibu nusu khutba, nusu ya kwanza, alafu nusu ya pili akaiacha, akaahidi kuwa ni kiporo, alafu akaendelea na mtu mwingine ambaye alikuwa anaendelea naye katika kujibizana naye. Katika maneno aliyosema bwana huyu anasema, na nikamuona afadhali huyu ndugu yetu ana hekima, ana busara na ni mtu safi. Anakusudia huyo bwana anayejibizana naye. Asema nikamuona mtu mmoja ambaye ni Wahabi. Sasa huyu Wahabi ni Wahabi mcharuko porojo. Tena huyu kijana yeye ni Watanga Pongwe, ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta. Yaani katika watu ni maporojisti, sijawahi kuona kama huyu kijana.
Na nikamuona kuna sasa, afadhali huyu ndugu yetu huyu, kwanza ana hikma na busara, ni mtu safi. Nikamuona mtu mmoja ambaye Wahabi, sasa huyu Wahabi mcharuko porojo. Tena huyu kijana huyu yeye ni Watanga Pongwe, ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta. Yaani katika watu ambao ni maporojisti sijawahi kuona kama huyu kijana.
Pakaja pakasema ile hadithul jariya kuhusu yule mtoto, eti alipoulizwa aina Allah, Mungu yuko wapi? Akasema fi samaa. Binti akasema Allah yuko juu. Akaendelea maneno yake, nadhani yataeditiwa pale, yatawekwa katika Majibu yetu insha Allah. Kwa hiyo yule binti kwa kule kusema kwake Allahu fi samaa, eti imani imekamilika. Sasa anahoji, hivi imani inakamilika kwa kusema Allah yuko juu? Imani inakamilika kusema la ilaha illa Allah?
Pakaja pakasomwa ile hadithul jariya, hadithi ya yule mtoto eti alipoulizwa aina Allah, Mungu yuko wapi? Aliulizwa na Mtume akasema fi sama, yuko mbinguni. Eti imani yake ikawa imekamilika. Hivi imani inakamilika kwa kusema Mungu yuko mbinguni? Imani inakamilika kwa kusema la ilaha illa Allah, kwa kutoa shahada?
Sasa la ilaha la ilaha.
Alafu akaelezea kwamba atakuja kuipopotoa hiyo hadithul jariya, namna ilivyokuwa na mashadhu, yani ni mauza mauza tu, mauzauza tu.
Sasa hiyo hadithi mimi ndo nataka nije nimpopotolee hapa aone mashavu yaliyojaa mle, yaani mauzauza matupu katika hali za namna hiyo.
Hadha al-athar
Yani Mtume anaweza kusema Mungu yuko mbinguni? Mtume gani huyo? Na vitu vya ajabu ajabu hapa.
Akaelezea mengi hapo, lakini akataka kunikwepa katika mjadala. Bwana Yusufu Diwani katika maneno yasema sisi hatutomjibu kila mtu, kwamba tutamjibu kila anayezungumza, kwa sababu hawa wamepangana hawa ili wanijibu wanichanganye, alafu tuache malengo. Hatutoacha na tutomjibu kila mtu.
Yani kule kukurupuka wao kwa pamoja ni semina. Ni semina ambayo wamepeana waje washambulie kwa haraka.
Ala. Kwa
Ili kule kushambulia kwa haraka ni kuwachanganya watu na kuwalaghai watu, ili asikie huyu kajibiwa na yule na yule na yule na yule, ili watu wawe wamechanganyikiwa katika hali za namna hiyo.
Watu wawe busy kusikiliza.
Sah. Kwa hiyo semina hiyo sisi haitutoi kwenye reli wala hatubabaishwi na semina za staili hizo.
Ala.
Hatubabaiki kabisa. Na wakati mwingine wamekurupuka watu wengi sana kuradi radi sana, hatutakuwa na fursa wa kumjibu kila mtu.
Na yule bwana wake aliye naye pembeni, si ni mdogo wake yule, akamshakiza asema kweli hatuwezi kumjibu kila mtu sababu fursa hii hatuna. Kwa sisi tunadili na huyu Wahabi alienda shule huyu ambaye ana ustaarabu, ana elimu, sio hama porojisti hawa tutawaacha. Tukimjibu mmoja tumewajibu wote.
Ukimjibu mmoja umemaliza shughuli nzima. Kwa maana yake basi tunasema kwamba tunachokifanya sisi ni kwamba tutakuwa na huyu bwana mkubwa au Wahabi huyu, kwa sababu yeye ana at least anaonekana kwamba ana misingi hata ya ilmu, namna ambavyo elimu inavyotaka.
Sah.
Lakini hao wengine project hawa, yani ambao hawaelewi tunachokizungumza katika mazingira gani.
Sasa sisi tumwambia yule kijana anayekaa naye kwamba zakatul janin zakatu ummihi, kama anavyosema Mtume swalla sallam, kumchinja kichinjwa cha mtoto aliyeko tumboni kwa mama anayechinjwa, yani kama ni ng'ombe wataka kumchinja, ukishamchinja yule ng'ombe ushamchinja mtoto wake. Sasa sisi tukimchapa huyu Yusufu Diwani, huyo bwana yamtosha, tuweze kushughulika naye kwa sababu yeye ni mpambe tu, ampambia bwana Yusufu Diwani sema hiki, au akitaka kuteleza amweka sawa kama hivyo, sisi hatushughulika naye. Alhasil, bwana Diwani akazungumza maneno mengi. Katika aliyozungumza akasema, mimi nilimkimbia bwana mmoja anaitwa Muhammad Mzee, akasema Sheikh Muhammad Mzee huko Pongwe, nikakimbilia mjini. Kwa hiyo nikaleka porojo zangu hapa mjini, nimemkimbia yule maswali yake. Huyu Muhammad Mzee huyu anaitwa Ayub. Nifanya naye mjadala kiasi cha miezi karibia mitatu katika jambo hili la istiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho wa yote aliposhindwa hoja akauliza maswali ambayo mtu mwenye akili yeyote akiyasikia maswali yale anajua huyu ni mtu mushabbih na ni mtu muattil. Mushabbih anafananiza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kisha anazipinga, kwa sababu sifa za Allah ukisha zitia akilini ukazikataa, wewe unaitwa mushabbih, na baada ya hapo unakuwa muattil, mpingaji. Yule bwana maswali aliyokuja nayo miongoni mwake ananiuliza, kwani Allah alikuwa wapi kabla ya kuumba sehemu, na aliona nini huko mpaka akahama akaenda juu ya arshi? Maswali ya haula hawa mushabbih na muattila ndio wenye maswali kama hayo. Mimi nikamwambia wanawazuoni wa kale wanasema maswali hayo ni ya kike, kwa hiyo hayajibiwi. Siwezi kukaa kuanza kujibu maswali hayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sisi tunamthibitishia aliyothibitisha kwenye nafsi yake, na yale ambayo hakuyathibitisha sisi hatumthibitishii. Kwa hiyo huyu bwana mzee Muhammad mzee alishindwa kuthibitisha hoja, akaja na maswali ya kike. Nikamtajia kauli ya Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akimjibu Al-Marisi.
Aliyekuwa akipinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Allah hayuko juu, Allah hana mikono, Allah hana macho, akamwambia Allah hashuki kwenye mbingu ya dunia inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku. Akamwambia wadaa almuarid, na akadai huyu mpinzani anayepinga sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, anna Allah la yanzilu binafsihi, kwamba Allah hashuki kwa dhati yake, bal yanzilu amruhu wa rahmatuhu, bali kinachoshuka ni amri yake na rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema wa hadhihi aidha, na haya madai yake pia min hujaji nisa, ni katika hoja za kike, wasibyan, na hoja za kitoto, wa man laysa indahu bayan, na hoja za mtu ambaye hana bayan, hana hoja yoyote ya kutoa, anaona aulize maswali kama haya. Ni kama kwa maswali kama haya sisi hatuna majali ya kuyajibu. Lakini pia nikamtajia kauli ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kaifa stawa, namna gani Allah yuko juu. Nyuma twambia Allah yuko juu, Allah yuko juu ya arshi. Kaifa stawa, namna gani yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Malik aliinama mpaka jasho likawa lamtoka kwa sababu ya swali baya la kizusha aliloulizwa. Alipoinuka akasema alistiwa'u ma'lumun, kuwa Allah yuko juu ni jambo linajulikana. Maswahaba walipoambiwa arrahmanu ala al-arshi stawa, walielewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, uluwun yaliqu bijalali, ujuu ambao unalingana na utukufu wake, na si kama mimi ambavyo niko juu kwamba kule kuwa juu kwangu ndo kama kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao wanalazimisha kwamba tukisema Allah yuko juu basi atakuwa amekaa juu ya arshi, kwa sababu atakuwaje huko juu huko bila kutegemea kitu? Lakini akili ya kawaida tu, kwani mbingu ziko wapi? Mbingu iko juu yetu ile tunaitazama, lakini je, ina nguzo? Kuna kitu kimeishika? Na hicho ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Rafa'a as-samawat bighairi amadin tarawnaha, Allah amenyanyua mbingu pasi na nguzo mnazoziona. Hakuna nguzo zilizoshikilia kwamba mbingu isidondoke. Allah subhanahu wa ta'ala yumsiku samaa an tazula, anazizuia mbingu zisidondoke, zisiondoke pale zilipo. Ikiwa kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala mbingu iko juu, vipi kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba viumbe hivyo? Jua liko juu yetu laelea, je, limeshikwa na nini? Mbona hamuhoji kuhusu jua, kuhusu mbingu? Mwamuhoji Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba na akajithibitishia kwamba ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Kwa hiyo nikamwambia al-Imam Malik anasema al-istiwa'u ma'lumun, kuwa juu kwa Allah jalla wa ala kunajulikana, wal kaifu majhulun, na kuwa je yukoje Allah sisi haturuhusiwi kuuliza, kwa sababu hilo halijulikana na ilijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif haturuhusiwi kuuliza kaifa stawa, namna gani Allah yuko juu. Wal imanu bihi wajib, na kuamini kuwa Allah yuko juu ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu, na ndio imani na itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kuhusu Allah yukoje huko juu ni uzushi. Kwa hiyo kwanza kuuliza kama Allah yuko juu yukoje, huruhusiwi kuuliza wewe Muislamu. Kwa hiyo hilo inatakiwa walifahamu, na ndiyo maana sikumjibu maswali yake bwana mzee Ayub, sikumjibu maswali yake kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo diwani asidhani kwamba nilimkimbia, yeye ndiye aliyekimbia, bali msikiti aliyokuwa akifanyia raddi leo umeota majani, ameukimbia msikiti ule. Na nilimwambia kwa mada uliokuja naye na maudhui hii, wallahi msikiti utaukimbia, na alhamdulillah ameukimbia kweli, kaenda porini huko na anakozungumzia sikosikika huku, hawezi kukaa tena mjini kwa sababu ameingia katika heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala kuivunja. Na namwambia bwana Yusuf Diwani, kwa hili ambalo ameingia, hiyo studio yake ataanza kuiona chungu. Si tutamsema mpaka, na mimi nimemwambia imma tan, imma mimi au yeye, na hatutomuacha biidhnillah. Tukimaliza khutab akiwa anajibu tutakwenda kwenye mihadhara kila Alhamis na Ijumaa, tunamrad mpaka watu wajue kwamba huyu ni mtupu na hana chochote, na anachokidai ni madai ya batil, na salafu wake waliomtangulia katika hilo ni watu wa batil, mpaka lijulikane hilo kwa Waislamu wa kawaida na Waislamu wanaojua Uislamu ni nini biidhnillahi ta'ala. Na tunamuomba Allah atupe nguvu katika hilo. Sasa bwana diwani, itafika hatua hata hiyo studio utaiogopa, utakuwa hukai pale, si katika maudhui hii tu, hata katika vitu vingine vya dini hutovizungumza, kwa sababu katika vitu nilivyovibaini kwa bwana huyu ni mtu hana ilmu, ni kama mwokota kuni tu, aenda huku atafuta kule, hana chochote akijuacho. Kwa sababu gani? Hajui kusoma Qur'an. Siku ile nilisema nahisi kama ni mtu hajui Qur'an, lakini imethibitisha kwamba ni mtu haijui Qur'an.
Kwa sababu kawaida ilivyo, ukiingia kwenye masala ya rudud ni lazima ujipange katika usomaji wako. Inatokea kuteleza mambo ya kawaida, sabqul lisan, lakini si makosa yale ya kwenda kutoaniwa kwamba wewe huna elimu. Sasa bwana Yusuf Diwani ana makosa, ametoa audio 4, makosa 8 ya Qur'an. Kosa la kwanza ni yale tuliyotaja, makosa matatu katika khutba iliyopita. Badala ya kusema wa inni la adhunnuhu kadhiban, yeye akasema wa inni la adhunnuhu kadhiban.
Wa inni la adhunnuhu kadhiban, wa inni la adhunnuhu kadhiban.
Tukamkosoa katika hilo. Alhamdulillah, mara hii alipokuja alikuja na adabu, akaisoma vizuri wa inni la adhunnuhu kadhiba. Hizi nyingine hakusoma tena. Anasema wasudda an sabili,
Wasudda an sabili, wasudda an sabili.
Sawa sawa ni wasudda anis sabili. Kisha asema rabbukum wa rabbu abaikumul ula,
Akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
Sawa sawa tukamwambia ni rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Sasa mara hii akaja na viroja vingine kwenye hiyo hiyo Qur'an, yani kuonesha kwamba Sheikh Yusuf Diwani ule ushekhe wamembandika tu, asoma kwenye Google huko, aja kuwaelezea Waislamu kwa kuwabeza Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwamba si lolote si chochote, na sisi hatulikubali hili. Hafai kumfundisha hata mtoto wake, achilia mbali madrasa bwana yule Yusuf, Sheikh Yusuf Diwani. Kwa sababu gani? Katika aya alizozikosea Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faraddu aydiyahum fi afwahihim, yeye anasoma faruddu aydihim fi afwahihim,
Faruddu aydihim fi afwahihim, faruddu aydihim fi afwahihim,
Kisha anatafsiri kwamba wakarejesha mikono yao kwenye vinywa vyao.
wakarejesha mikono yao katika vinywa vyao.
Kiarabu cha wapi? Kwanza Kiarabu hakikubali. Pia Qur'ani haijaja hivyo. Aya imekuja faraddu aydiyahum fi afwahihim, yeye anasema faruddu aydihim fi afwahihim. Aya nyingine anasema Allah aliposema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, yeye akasema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in.
Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
Kwanza hiyo sio fi'lu mudhari mpaka kaijazimisha. Halafu hakuna sababu ya kuijazimisha. Lau kama ingekuwa fi'lu mudhari, hii ni fi'lu madhi. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, yeye akasema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in. Sasa sijui asoma msahafu ule ambao tunaujua umeshuka kwa Mtume Muhammad SAW sallam, au asoma msahafu ulioshuka kwenye studio yake. Sijui ndio Qur'ani anawafundisha wanafunzi wake. Hafai kumpa wanafunzi kufundisha huyu kwa sababu hajui Qur'an. Kadhalika aya nyingine asema waqala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahi ghairi, asema ma alimtu lakum min ilahi ghairi,
Ma alimtu lakum min ilahi ghairi, ma alimtu lakum min ilahi ghairi.
Na aya inasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, min ilahin ghairi, ndivyo inavyosomwa. Sasa bwana yule ana makosa mengi. Nyingine katika suratu An-Nazi'at alipokuwa akimjibu yule bwana anayejibizana naye, amsomea aya akitafsiri ile aya tuliyoisoma juzi ambayo tutaielezea insha Allah, kuhusu Firaun akimwambia Haman kuhusu kumjengea jengo refu, akasema fakadhaba wa'sa, fakadhaba wa'sa, akatia sukuni kwenye ain,
Fakadhaba wa'sa, fakadhaba wa'sa.
Sawa sawa, fakadhaba wa'asa, fakadhaba wa'asa. Hama bwana, kuna faida kubwa ya kuwanyosha katika sehemu kama hizi, kwa sababu wao wakipata upenyo kwetu wanafurahi na kuona kwamba hawa hawana elimu, mawahabi hawajui kitu. Sasa sisi tuwaambia nyinyi pia hamjui kitu. Ikiwa msingi mkuu wa Uislamu ambaye ndo Qur'an wakosea, unatarajia nini mtu huyo katika Kiarabu ambacho hakina shakli atasoma nini? Na hapa sijampatiza kwenye kusoma Kiarabu chake. Hapa ni Qur'ani ambayo ina shakli, ishaandaliwa na yasomeshwa. Mtu mzima miaka karibia 45 ajiita shekhe alafu akosea mambo kama haya, ni arun alaik, ni aibu kwako wewe bwana Yusuf Diwani. Unatakiwa ujirekebishe kwenye mambo haya ili uje waradi vizuri Ahlusunnah wal Jamaa kwa mujibu wa hoja unazodai kwamba unazo. Baada ya kuzungumza haya, Kwani madhhabi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika kuthibitisha jambo hili wanasemaje? Wao msimamo wao ni upi na wakoje dhidi ya watu kama hawa? Al-Imam Abdurrahman ibn Abi Hatim rahimahullahu ta'ala anasema, sa'altu abi, nilimuuliza baba yangu huyo ambaye ni Abu Hatim, wa Aba Zur'at ar-Razi, nilimuuliza baba yangu na Abu Zur'at ar-Razi an madhahibi ahli sunna, kuhusu madhehebu ya ahli sunnati ni yapi? Faqala, wakasema kuniambia, adrakna alulama fi jami'i al-amsar, tumewadiriki wanawachuoni katika miji yote. Fakana min madhahibihim, yalikuwa katika madhehebu yao, anna al-imana qawlu wa amal, kwamba imani ni kauli na matendo, yazidu wa yanqus, inazidi na kupungua. Wal qur'ana kalamullahi ghairu makhluq, na kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na sio kiumbe. Bijamii jihati, kwa jiha zake zote, kwa maana kwa kuisoma kwake bado ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sio kiumbe. Kuhifadhiwa kwake ni kitabu cha Allah, sio kiumbe. Kadhalika kuandikwa kwake yale maneno yaliyo kwenye msahafu, kadhalika ni maneno ya Allah jalla wa ala. Wa anna Allah ta'ala ala arshihi, kisha akasema wal qadara min Allah ta'ala, na qadari inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah ta'ala ala arshihi, na kwamba Allah aliyakuwa ametuka yuko juu ya arshi yake, bainun min khalqihi, ni mwenye kujitenga na viumbe wake. Allah jalla wa ala yuko juu ya arshi yake, ndio itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Kisha amejitenga na viumbe wake, yuko juu ya arshi yake, kama wasafa nafsahu fi kitabihi wa ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyojisifia yeye mwenyewe katika Qur'an na juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, bila kaifin, pasi na namna tuijuayo sisi. Allah yuko juu ya arshi pasi na namna tuijuayo sisi. Ahata bikulli shay'in ilma, amekizunguka kila kitu kwa ilmu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kitu chochote mfano wake, na yeye Allah anasikia na anaona. Allah subhanahu wa ta'ala anasikia na anaona. Al-Imam al-Lalaka'i ameyataja katika kitabu chake Sharhu Usul al-I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaa. Abu Hatim amefariki mwaka 277 na inasemekana amefariki mwaka 279, na Abu Zur'a amefariki mwaka 264. Hawa ni wanachuoni wa kale walielezea madhhab ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Al-Imam Ibn Khuzaima, Imamu al-A'imma, yeye amfahamu. Nikitaja Ibn Khuzaima kila sufi amjua Ibn Khuzaima ni nani. Imam Ibn Khuzaima anasema, man lam yuqirra, yeyote asiyekiri bi anna Allah ala arshi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, istawa fawqa sab'i samawat, yuko juu ya mbingu saba, bainun min khalqihi, amejitenga na viumbe wake, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafiri. Al-Imam Ibn Khuzaima anasema asiyekiri hilo, kama tunavyokiri sisi mawahabi ambao wanawaita diwani kwamba ni mawahabi, vile tunavyokiri kwamba Allah yuko juu ya arshi, asiyefanya hivyo na asiyesema hivyo, huyo ni kafir, yustatab. Kama kuna mahakama za Waislamu, inatakiwa mtu huyo aletwe mbele ya mahakama ya kadhi, atakiwe kuleta tauba. Fa intab, akitubia mtu huyo ataachwa, wa illa duribat unuquhu, na akikataa kutubia itakatwa shingo yake, wa ulqiya fi mazbalatin, na atatupwa katika madampo, lialla yataadha birihihi ahlul qibla wa ahlul dhimma, ili wasije wakaudhika kwa sababu ya harufu yake mbaya mzoga huyu, watu wa qibla, yani Waislamu na makafiri ambao wameingia mikataba na Waislamu. Ikiwa ni daula za Kiislamu, mtu huyu inatakiwa atolewe shingo yake. Mtu mwenye itikadi kama za nani? Za Sheikh Yusuf Diwani. Waniambiaje wewe kwamba sisi mawahabi? Huyu Ibn Khuzaimah ni wahabi. Al-Imam Muhammad bin al-Wahhab ni imamu wa miaka 1000 na hawa ni wanawachuoni wa miaka 311. Ibn Khuzaimah amefariki mwaka 311, anasema maneno haya. Kwa inatakiwa tuwe wakali dhidi ya watu kama hawa ambao wanatukana Ahlus-Sunnah wal Jamaa, alafu wanasimamia batili zao, alafu tukaonekana sisi si lolote wala si chochote. Al-Imam al-Firyabi, Al-Imam Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi katika mashaikh wa al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala anasema, man qala, yeyote atakayesema inna Allah laysa ala arshi, Allah hayuko juu ya arshi yake, fahuwa kafirun, mtu huyo ni kafir. Ameyataja haya Imam al-Bukhari katika kitabu chake Khalqu Af'ali al-Ibad. Al-Imam al-Firyabi amefariki mwaka 212.
Sasa huyu bwana anatakiwa aje atuthibitishie madhehebu yake kwa sana zilizokuwa sahihi kutoka kwa aima waliotangulia, salafu salih na maimamu waliopita katika mapito yao, na asiletee akwali za Ashaira, kwa sababu niliwaambia katika khutba iliyopita kwamba huyu bwana akileta majibu, kila atakapoleta majibu mkimsikiliza, majibu yake hayatatoka nje ya sehemu nne. Sehemu ya kwanza, ima atatumia kauli za wanachuoni waliopinda mfano wake, kama alivyoleta kauli ya al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, tukambainisha hapa, akakasirika kweli kweli. Unaona wale jamaa ndivyo walivyo, kwa sababu nishamvunjia msingi wake mkuu wa kuchukua dini yake ambayo anadai kwamba ndiyo madhehebu ya sawa. Au atatumia wanachuoni katika Ahlus-Sunna lakini walipata zaif katika masala haya, akasema hivyo. Au anatumia akili zao na ufahamu wao mbovu akauacha ufahamu wa salaf. Au atatumia athari zilizokuwa dhaifu ambazo hazijathibiti, wanachuoni wamezipinga hizo. Hatoki nje ya hapo. Yeye alipokuja akasema na hawa watatumia sehemu nne, lakini akazitaja tatu. Moja hizo ufahamu mbaya kwamba sisi mawahabi hatuelewi. Sasa mimi nataka tuone kwenye hutuba hii biidhnillah, ni nani kati ya sisi na yeye asiyekuwa na ufahamu mzuri wa maandiko ya wanawachuoni? Yeye anasemaje kuhusu Imamu Tabari? Ameelewa vipi maneno ya Imam Abu Hanifa? Inshallah tayaona katika hutuba yetu hii. Nani ana ufahamu mbovu kati yetu sisi na yeye? Lakini akajitetea kwamba mimi najenga defense, najiwekea kama uzio wa kutaka kuwazuga Waislamu kwamba eti ili akizungumza aonekana amezungumza vibaya. Ndivyo tulivyo sisi mawahabi, tunawachukia wanachuoni na kuwasema vibaya. Maneno mfano wa hayo akawa anayazungumza. Sasa huyu bwana Yusufu Diwani amekuja na jambo baya sana. Mimi nilihisi akija kujibu atanijibu katika hutuba yangu masala ya fi, kwamba atanipinga kwamba amintum man fi samaa, hivi mmejiaminisha na yule ambaye yuko juu. Nikadhani atakuja na majibu hayo. Yeye akashikilia huku kwa Tabari, akang'ania huko huko, alafu akabaki huko huko, alafu akaja akataja mambo ya At-Tabari rahimahullahu ta'ala na maneno ya Jaria kwamba nitakuja kumpopotoa katika hadithi hii, lakini hakupopotoa mpaka leo. Tumsubiria majibu yake, hajayaleta. Kwa hiyo majibu ya fi samaa hajayaleta, bali yeye akanigamiza mimi kwamba sijui maana ya samaa. Mimi niliwasomea maneno siku ile ya al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala kuhusu as-samaa, kwamba as-samaa, je, lazima ukiona samaa ni mbingu? Sasa Sheikh Yusuf Diwani amekariri, kuna kisa wao wanakitaja watu, kisa cha kipofu, kwamba kipofu mmoja siku moja Allah alimpa macho, akamfungua macho yake. Alipofungua macho yake akaona punda, alafu macho yakarudi yakajifunga. Kwa hiyo alipomwona punda bwana yule, watu wakikaa maskani wakaanza kuzungumzia wanyama wakubwa. Ah, unajua tembo mkubwa bana, tembo mkubwa sana. Sema ah, hawezi kulingana na punda bana. Kila wakizungumza wanyama wakubwa yeye akumbuka punda, sababu ndiye aliyemuona peke yake. Sasa bwana huyu Diwani ni kama huyo kipofu. Alipoona as-samaa ni mbingu, akakariri hivyo hivyo kwamba kila samaa inapokuja maana yake ni mbingu. Tukamwambia hivi, hii kwenye aamintum man fi samaa maana yake ni ala samaa. Hivyo ndivyo alivyosema Imamu Tabari katika tafsiri yake, aliposema am amintum man fi samaa, akasema huwa Allah. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari katika kitabu chake Al-Ibana, katika mlango unaosema babu dhikri istiwa'i Allah ta'ala ala al-arsh, asema fas-samawati fawqaha al-arsh, mbingu juu yake kuna arsh. Falamma kana al-arshu fawqa as-samawati, wakati ilipokuwa arsh iko juu ya mbingu, qal, akasema Allah, aamintum man fi samaa, hivi mnajiaminisha na yule aliye juu? Li'annahu mustawin ala al-arsh alladhi fawqa as-samawati, kwa sababu Allah amelingana sawa juu ya arsh ambayo iko juu ya mbingu. Wa kullu ma ala fahuwa samaa, na kila kilichoenda juu hicho ni samaa. Kwa mujibu wa Waarabu inategemea na siyaqul kalam, ule mchungo na mtiririko wa maneno. Kuna maneno yakija haikubali hiyo mbingu inayokusudia wewe bwana Diwani. Hilo la kwanza. Kwa hiyo kullu ma ala fahuwa samaa, kila kilichoenda juu hicho ni samaa. Wal arshu a'la samawat, na arshi ndio ya juu kuliko mbingu zote. Walaisa idha qala, na haikuwa aliposema Allah subhanahu wa ta'ala aamintum man fi samaa, yani jamia samawat, kwamba Allah anakusudia mbingu zote. Wa innama arada al-arsha alladhi huwa a'la samawat, hakika hapana vingine, yeye anakusudia arshi ambayo iko juu ya mbingu saba, mbingu zote.
Kwa hiyo bwana diwani aje apapatue hapa, kama anavyosema nitapopotoa popotoa hapa maneno ya Abul Hasan alifariki mwaka 324, kwamba sisi tukisema as-samaa tukasema juu, kwa sababu anasema wao sema juu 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 juu, kila mara asema hivyo juu juu, kuna nini huko? Simseme tu mbinguni. Sasa sisi tuwategemea hawa waliotangulia katika Kiarabu, waliotangulia katika maarifa. Hayo inatakiwa ayafahamu bwana huyu Yusufu Diwani. Sitoweza kusoma maneno yake kwa kumnukuu moja kwa moja, lakini inshallah kwa nisba ya kwa munasaba wa yale yatakayozungumzwa, sauti zake zipo. Hakuna haja ya kumsemea katika sauti zake zipo, sitakuwa tunampa majibu. Huyu bwana Yusufu Diwani alipokuja kunijibu mimi akazungumza katika maneno aliyoyasema, akasema sisi twasema kwamba Allah ana masikio. Katika jumla ya maneno yake sisi twasema Allah ana masikio, Allah ana mikono, Allah ana nini.
Inasikitisha jamaa zetu hawa katika Mungu anayemwamini, ukisikia sifa hizo anazomthibitishia, inna Allaha samiu al-alim. Neno hili as-samiu wao wanasema ana masikio. Tatizo kubwa hili Shida kubwa.
Tatizo kubwa sana sana.
Mmeyatoa wapi haya? Nataka atuthibitishie bwana Yusuf Diwani ni wapi Ahlus-Sunna waliposema kwamba Allah ana masikio. Atuthibitishie kwa mujibu wa vile walivyosema kwamba sisi twadai kwamba Allah ana masikio, yani ala zile yale masikio kama hivi tunavyoona masikio. Ni nani katika Ahlus-Sunna, katika mawahabi? Anasema sisi Ahlus-Sunna, katika hao unaowaita mawahabi, aliyesema Allah ana masikio ni nani? Atuthibitishie. Sisi tunamthibitishia Allah alichokithibitisha na tunamkanushia alichokikanusha, na kile ambacho hakujithibitisha wala kujikanushia hatumthibitishii wala hatumkanushii. Ni nani katika mawahabi kwa mujibu wa madai yako aliyesema Allah ana masikio? Huenda akaja akasema mkishasema Allah anasikia, maana yake mmemtia masikio. Sitakwambia usifananishe sifa za Allah na viumbe. Ikiwa hao viumbe wenyewe Allah anawasemea siku ya Kiyama, al-yawma nakhtimu ala afwahihim, leo tutafunga vinywa vyao, watukallimuna aidihim, na itatuzungumzisha mikono yao siku ya Kiyama hiyo. Hii mikono mnaiona itakuja kuzungumza, kutoa ushahidi. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, na itatoa ushahidi mikono yao kwa vile walivyokuwa wakivichuma. Miguu na mikono itazungumza siku ya Kiyama. Je, miguu na mikono ina midomo, ina kilimia tonge, ina meno, ina ulimi? Haina, lakini Allah ataizungumzisha. Qalu antaqana Allah wa qalu lijuludihim, watu wa motoni watasema, wataziambia ngozi zao, hizi ngozi hizi, lima shahidtum alaina, kwa nini mmetolea ushahidi nyinyi mkatuangamiza sisi? Qalu antaqana Allah, ngozi zitasema kuambia wale watu, ametuzungumzisha Allah alladhi antaqa kulla shay, ambaye amekizungumzisha kila kitu. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usilazimishe kwamba tukisema Allah ni samii, kwamba mawahabi wasema Allah ana masikio, si wajibu kuwa hivyo, na wala hatumkanushii hilo Allah subhanahu wa ta'ala, wala tumthibitishii kwa sababu hakulithibitisha wala hakulikanusha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe inatakiwa tuthibitishie ni wapi mawahabi waliposema. Mlete wahabi mmoja anayetegemewa kwamba huyu kasema kwamba Allah ana masikio. Lete bwana diwani, usilete ujanja katika jambo la dini ili ushinde, ni hatari kwako wewe, na umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, katika maneno aliyosema bwana diwani alipofika akaanza kujikoroga, akasema ile aya wa inni la adhunnuhu kadhiba, hakika mimi ninamdhania huyo Musa ni muongo mno, muongo wa kila aina, wa kila sampuli za uongo, wa kila namna za uongo. Atakutengenezea watu kwamba hapa uongo na kusudia sio ule wa kudai Musa alayhi salam kwamba Allah yuko juu, na anataka kutengeneza mazingira hayo. Kwa hiyo katika maneno aliyozungumza akasema kadhiban, hapa kuna tanwini, na kwa mujibu wa watu wa balagha ikija tanwini tadullu ala tanwi'i, inafahamisha juu ya sampuli tofauti tofauti. Atakuwazuga watu kwa lugha yake ambayo amejifunza, lugha ambayo haina mashiko yoyote katika Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni uongo mbalimbali. Kwa hiyo yote aliyokuwa Musa akimlingania Firauna yote yalikuwa ni nini? Ni uongo kwa mujibu wa madai ya nani? Ya Firaun, kukataza dhulma, kwamba abudiwe Allah peke yake na mambo kama hayo. Kwa yote hayo ndio anamdania, anasema wa inni la adhunnuhu kadhiba.
Yote haya mimi nadhania kwamba ni uongo.
Wa inni la adhunnuhu, hakika mimi, Firauni anasema ninamdhania huyo Musa kadhiban, ni mwongo sana, tena uongo wa aina mbalimbali. Kwa hiyo yote yale ambayo alikuwa akiyasema Nabii Musa alayhi salatu wasalam kumwambia Firaun, mimi ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu anakataza dhulma. Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe yeye peke yake. Yeye huyu Firaun ndo anasema ninamdhania yeye Nabii Musa alayhi salatu wasalam kadhiban, ni muongo sana, tena uongo wa aina mbalimbali katika hali za namna hii.
Kwa hiyo katika maneno aliyosema bwana Yusuf Diwani kwamba huoni kauli yake Allah aliposema wa inni la adhunnuhu kadhiban, kwamba hakusudii hiyo unayokusudia wewe kwamba eti Allah yuko juu, kwamba Musa alikuwa akimlingania Firauna kwamba Allah yuko juu. Sivyo hivyo, yeye alikuwa akimkatalia mengine, akasoma aya katika Sura Naziat. Ni nani aliyekutangulia katika hilo? Sasa insha Allah tutayarudia maneno ya Imam Tabari rahimahullah ta'ala, alafu tuone kati ya sisi na yeye ni nani anaofahamu mbaya, kwa sababu hapo kajikanyaga kisawasawa bwana Yusuf Diwani mpaka jasho la mtoka, afuta jasho kila mara kwa sababu ya maneno haya, namna alivyomtoa jasho, ataka kupindisha uhalisia na ukweli. Aqulu ma tasma'una billahi.